Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua ya serikali kufuatia uamuzi wa kuwajumuisha viongozi wa upinzani kwenye baraza la mawaziri. Akizungumza katika ziara yake leo eneo la Pwani, Rais Ruto amewataka viongozi wote kutekeleza kazi zao kwa pamoja ili kutatua masuala yanayoikabili taifa kwa kuhudumia wananchi. Hii hapa taarifa hiyo. Katika azma ya kuhimiza wito wa umoja wa kitaifa, Rais William Ruto anaendelea kuzuru maeneo kadhaa nchini huku akiwataka viongozi kukumbatia umoja na kazi ya pamoja ili kupeleka mbele ajenda ya maendeleo nchini. Aidha, rais amewataka wanasiasa kusitisha mashindano ya umaarufu na kuangazia masuala yanayohusu Wakenya.
Hii Tana River tuko na mambo yenu ya mabarabara, tuko na mambo yenu ya stima, tuko na mpango ya maji, tuko na mpango ya matibabu. Hiyo kazi yote tunataka kufanya kwa pamoja. Ndio sababu mimi nimetengeneza hivi majuzi serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza wana Tana River, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Mnakubali tuwe na baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote na mirengo yote na Wakenya wote, ili tuwe na nguvu kwa sababu ya umoja wetu?
Wakati huo huo, Rais Ruto alisema kwamba serikali itaongeza ekari chini ya mradi wa umwagiliaji maji katika maeneo kame na nusu kame ili kukabiliana na uhaba wa chakula nchini, huku akisema kwamba shilingi milioni 450 zimetengewa miradi ya unyunyizaji maji ya Bura na Tana Delta ili kuimarisha uzalishaji wa chakula, akisema kwamba Tana River ilikumbwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua, huku akitangaza kwamba wakazi walioathirika watahamishwa hadi maeneo salama.
Wale watu ambao wanaishi mahali ambapo sasa makwao yamebomolewa na mafuriko, vile vile tumekuja hapa ili kuhakikisha ya kwamba tunawapangia makao, na tuko na milioni 300 ya kuhakikisha ya kwamba hawa watu waliokosa makao pia tunawapatia makao mapya.
Akizungumza katika shule ya sekondari ya Ngao iliyoko Garsen, kaunti ya Tana River, Rais amesema kwamba shilingi milioni 400 zitatumika kuunganisha nyumba 6,000 kwa umeme chini ya mpango wa kuunganisha umeme wa Last Mile katika eneo hilo.
Vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuunganisha watu 6,000 katika huduma mpya ya stima, pia tunataka tuunganishe ile program yetu ya Galana Kulalu hapa ya kuzalisha chakula, na tumeweka mradi mwingine wa shilingi milioni 300 kuunganisha shule 14 kwa huduma ya stima, shule ambazo hazina stima sasa. Na vile vile tusukume stima mpaka kule Galana Kulalu, tuhakikishe ya kwamba tunaitumia kuzalisha chakula ili Tana River iwe ni mahali ambapo kuna chakula ya kutosha.
Rais Ruto kwa sasa amezuru kaunti ya Tharaka Nithi na maeneo ya Pwani katika azma ya kutoa wito wa umoja wa taifa. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.